Tutakuwa na mkesha wa kurudisha cha kwangu kilichopotea. Ni mkesha kurudisha chako kilicho. Huo ni mkesha wa sala, dua na maombi. Sala, dua na maombi. Ni mkesha wa kurudisha chako kilicho. Na hiyo siku tamwomba Mungu arudishe nyota ya kila mtu.
Amina.
Najua sisi mnajua hatuna mazoea ya mkesha, si mnaelewa? Tunahitaji tukikesha tukeshe mkesha wa kishindo. Mkesha wenye majibu. Tarehe 27. Naomba waratibu sasa, kumbuka hiyo tarehe kuitangaza mpaka wiki ya mwisho, ni wiki ya mwisho wa mwezi wa pili. Ni mkesha wa kurudisha chako kilichopotea, na ni siku ambaye itarudisha nyota ya kila mtu, haijalishi wameificha kwenye shimo lipi, lazima irudi, lazima irudi. Haleluya! Wacha nikupe mtu akushuhudie sekunde tu, sekunde tu, maana Mungu mambo anayemfanyia si ya kawaida. Haleluya! Mpaka anaamua kumwaga tilipu ya mchanga. Wajenzi, si mnajua tilipu sasa hivi inauza shilingi ngapi? Wajenzi ambao wamejenga hizi siku za karibuni, tilipu si mnajua shilingi ngapi? 120,000, labda vile vidogo vidogo, 120,000 tipa kubwa. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa mpaka yeye anawiwa, anasema mimi nakuwa first aid. Changamka kijana wangu, dakika 2 tu zinatosha.
Dickson Leonard. Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Kwa sababu naposema kwamba nimetoa kidogo nilichokitoa, naona akistahili mbele za Mungu.
Achilie, usikamate kwenye kichwa huku.
Ndio
Ndio maana inapiga kelele.
Ndio namaanisha kwamba nilichokitoa naona bado akistahili mbele za Mungu, kwa sababu Mungu amefanya makubwa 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 zaidi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru sana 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 kaka yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Revocatus.
Ndio.
Pia shukurani zimwendee pia mke wangu.
Ndio.
Nahisi ndo walinionyesha njia ya kupita. Nilikuwa nasali kwenye makanisa mengine, lakini ndugu yangu Revocatus, mke wangu, Mama Light wakasema huku toke, njoo huku. Kwa kweli mkono wa Mungu nauona, mkono wa ajabu wa ajabu wa ajabu katika maisha yangu. Mimi tulipotoa na nili pesa za madirisha nilichangia kidogo, lakini tangu nimechangia pesa za madirisha nimekuwa na kazi. I say, nimekuwa na kazi ambazo nafikia hatua nawaambia mimi kazi yako sitaifanya.
Wa.
Yaani namwambia mteja kwamba ikiwezekana mtafute mtu mwingine kwa sababu nitakuchelewesha.
Ndio.
Juzi kati nilitoa sadaka ya fungu la 10, nilipata kazi, mteja alikuwa anataka pisi 600. Mungu amenisaidia, nimezifanya kazi hiyo ndani ya wiki moja nilikuwa nimeshaimaliza.
Ndio.
Sijamaliza kazi hiyo, mtu mwingine anasema na oda ya pisi 200. Hiyo kazi nikasema sitaiweza. Hapo hapo sijakaa, nimepigiwa mtu mwingine anataka kazi ya pisi 700. Na hiyo kazi nikasema bei nayo ipangia ndio hiyo hiyo ufikie ndio nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka asubuhi anapiga anasema bei najifikiria nitakuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatenda makubwa kwenye maisha yako. Unapotoa Mungu anakubariki. Mimi naona bado Bado sijatoa.
Yes.
Bado kabisa sijatoa. Najua Mungu atanibariki, nitatoa zaidi ya hapo.
Wow.